Waqul laha aidan, Sheikh Abdul Razzaq asema na uiambie nafsi yako tena pia, uambie nafsi yako, ya nafsu in ana mittu faman dha alladhi yusalli anni ba'da al-maut, ewe nafsi, ikiwa mimi nitakufa, nani atakayeswali kwa niaba yangu baada ya mimi kuondoka? Nishafikiwa na mauti, nani ataswali badala? Kuna watu wana kibri, hawataki kumsalia Allah subhanahu wa ta'ala, hataki kabisa, na akiambiwa hilo jambo aweza kuteta na yule anayemwambia. Hataki kabisa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini iambie nafsi yako, baada ya wewe kuondoka, nani atakuja kwa niaba yako aswali huku? Waman sayasumu anni, na nani atakayenifungia katika mwezi wa Ramadhani? Waman yatubu anni min dhunubi wa tafriqi, na nani atakayenitubia kwa niaba yangu kwa madhambi niliyofanya na upungufu niliyokuwa nao katika taa. Wallahi, maneno haya yote yahitaji kwa mtu kukaa chini na kujiuliza na kudumu katika kukumbuka mauti ili itubadilishe maisha yetu. Ama kukaa ukizungumziwa mauti wasema hauna mengine ya kusema, wewe ni hayo tu. Kuna watu wakizungumziwa haswa khutba za Jumaa, akisikia leo kuzungumzwa annar, kesho janna, siku nyingine kuzungumziwa mauti, watu wanaenda wapi? Watu waruka juu ya mwezi, sijui wafanya nini. Si waache waende uko unataka kwenda, lakini umejiandaa nini kwa ajili ya akhira? Mtu akwambia kila siku mauti bwana. Nakumbuka tulikuwa tusoma kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, ahkam za jeneza na uzushi ulioko ndani yake. Sasa kuna mzee mmoja alikuwa akihudhuria, ashafariki, Allah yarhamu, ashafariki pia yeye. Alikuwa kila akija akikaa kwenye darasa hivi, asikia basi yule maiti anapofariki au yule mtu anapofariki huoshwa namna hii, akija siku ya pili hufukwa sanda namna hii, akija siku ya tatu huswaliwa namna hii. Mwisho akanifuata, ya Abdullah, ma indak illa almaut, bas ante. Mzee mmoja jamaa yangu, we huna mengine isipokuwa mauti tu. Ya akhi, tkallam fi al-urus, تكلم في ذي وذاك يا أخي، في مواضيع كثيرة، موضوع ziko nyingi za harusi, kuoa nini, wewe unkazana tu mauti mauti. Ya akhi, khawaft binahna ya akhi, untutia hofu wewe, tuogopa sasa. Subhanallah, huyo mzee ashafariki sasa, Allah yarhamu. Alikuwa yofanya dhihaka, lakini ndio ukweli ulivyo. Wengi katika watu wakisikia kila siku wakumbushwa, haswa wakati mwingine wazee wazee hivi hawapendi kabisa kukumbushwa mauti. Si captain wetu, lakini wengine si wetu. Si nini? Kwa nini aona labda pengine huyu mtu akizungumzia mauti anikusudia mimi nitakufa? Kuna bwana mmoja tumesafiri naye. Sasa nikagundua katika safari kumbe yule bwana haswali. Sasa ifika wakati wa swala, ya akhi, swala ajitia huku akijitoa huku, ajitia huku akitoa mpaka tukaswali, tukamaliza kuswali safarini. Nikamwambia yule, wewe ushaswali? Ah bwana. Basi mimi nikamuuliza tu, una miaka mingapi wewe, umri wako? Akasema sijui 50 na ngapi, 53, 54, kitu kama hivyo. Kamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, a'maru ummati baina 60 wa 70 wa qalla man yujawizu dhalika, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70, wachache watapita miaka hiyo, wachache sana. Kwa ikiwa umefika 54 basi ngoja kama 6 hivi wewe utakufa. Katika hii miaka hii utakufa. Basi na mimi nimesema kusudi hivyo, najua nitamchefua akili, labda pengine atarudi nyuma, atakwenda kuswali. Naam, alikwenda kuswali yule mwana, aliona haya akatustaya akaswali. Mimi nikaondoka pale mahali, yuko na yule mwenzangu mwingine ambaye tulikuwa tuswali pamoja. Akamwambia, sikiliza, naomba ukae chini na yule rafiki yako umwambie antumwa atakia nini mambo ya mimi kufa tena, asimtajie tena mambo ya kufa kufa kwa hisani zake bwana. Wallahi alazim, Yule bwana akaniambia, bwana yule jamaa hafurahi bwana kumtajia mambo atakufa na nini, hataki kusikia. Na kule kukimbia kutaja mauti ndio yatupelekea sisi amali zetu kuharibika. Lakini tukikumbuka mauti kila wakati, wallahi amali zetu zitabadilika, hata tabia zetu zitabadilika. Nauliza, wangapi waliobadilika kwa sababu ya kukumbuka mauti? Aweza kufa mtu aziz alaik, mtu wa karibu sana wampenda, ikawa ni sababu ya mtu kubadilika maisha yake. Kwa nini? Ameona mauti. Kwa hivyo katika njia za kuitakasa na kuisafisha nafsi, kukithirisha kuyakumbuka mauti na siku mja atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala.